Zikiwa zimesalia siku chache sana kuelekea kufungwa kwa dirisha hili la usajili ambalo tumeona vitu vingi sana ambavyo pengine huko nyuma hatukuwahi kuviona. Wametambulishwa watu wenye majina makubwa, watu wamekesha usiku kucha kusubiri nani anakwenda kutambulishwa katika timu fulani. Niko na mtu hapa ambaye anaizungumzia sana michezo, anaichambua sana michezo. Kabla sijamtambulisha ni nani, nikupe taarifa nzuri kutoka kwa K4S Security, mabingwa hawa wa ulinzi wanapatikana pia pale Instagram kama K4S Security. Yaani ukiwa unaona hali ya hewa ya nyumbani uelewi, unahitaji ulinzi, wasiliana na K4S Security, bila kuwasahau Mapembe Lokago. Wanasafirisha mizigo kutoka China kuja nchini Tanzania. Una mzigo wako huko China unataka ufike Tanzania, wasiliana na Mapembe Lokago. Niko pia na Josen Traders, wanauza vifaa bora vya ujenzi kama vile nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Wanapatikana Buguruni Chama pale mkabala kabisa na kile kituo cha Buguruni Chama. Ukifika pale utakutana na Josen Trader. Na taarifa nzuri ni kwamba unaweza kuwekeza kidogo kidogo, unaweka pesa, unaweka pesa, inapotimia unachukua vifaa vyako, unaendelea na ujenzi wako taratibu taratibu. Kama ambavyo nimekuambia hapo awali, pengine umekutana na watu wengi sana ambao wanazungumza michezo, lakini yupo mtu anaitwa James Samwel, anaizungumza sana michezo, anaichambua sana michezo. Niko naye hapa. Pengine hujamsikia karibuni akizungumzia usajili. Kwanza James, habari yako?
Salama salama.
Usajili unavyoendelea hapa kama vile umekuwa kimya, hujaunguruma kabisa kwenye Mpenja TV.
Ni kweli sijazungumza sehemu yoyote, na inawezekana nafanya, lakini nafanya tu off camera, naongea tu na watu na naona kinachoendelea, naona namna ambavyo tume vuta attention ya Afrika Mashariki, tumevuta attention ya Afrika Mashariki na Kati, hata kusini mwa jangwa la Sahara, lakini vile vile tumefika hata kaskazini ya Afrika, Afrika Magharibi. Ni kitu kizuri, ni kitu kizuri, tunaonesha kwamba tumekuwa miongoni mwa nchi 54 na zile ambazo zina sifa ya kushiriki kwenye michezo. Tupo kwenye nchi 12. Kwa hiyo tukio lote ambalo tutakuwa tunalifanya likahusisha soka, basi likifanyika kwa ukubwa ambao nauona linaendana na kile ambacho tumekuwa tukikifanya. Tupo kwenye njia salama, tunaweza tukasema hivyo, tukatoka na kauli ya namna hiyo.
Sawa, wamesajiliwa wengi sana katika dirisha hili kabla halijafungwa. Wapo kama kina Aziz Ki, walianza kina Moses Phiri, wamekuja kina Joel Lomalisa Mutambala na wengine wengi. Unaweza ukatuambia yupi ambaye anasema James Samwel, huu usajili ulikuwa ni bora sana?
Mimi kwangu timu zote zimesajili vizuri kulingana na mahitaji yao. Binafsi nimefurahishwa na kitu na nilikuwa nawaza, na hivi umezungumza hapa, umeniambia kitu labda kwa mara ya kwanza niseme hiki ambacho sijawahi kukizungumza sehemu yoyote. Naiona ligi ambayo inaenda kuzikutanisha Simba na Yanga zikiwa kwenye mizania sawa. Yaani tofauti na ilivyokuwa msimu uliopita. Tuliona Simba labda wana struggle sehemu fulani baada ya kuwa wapo wamefanikiwa sana. Unajua ukifika juu sana kinachofuata huwa kinakuwaga hivi. Lakini baada ya ile mwaka jana kukutana na zile challenge, wameenda kufanya marekebisho kwenye kikosi chao. Ukiwaangalia Yanga hawakuwa na matatizo mengi, lakini wamejaribu kuboresha na wakifocus zaidi kuangalia michuano ya Afrika, kuleta wachezaji wenye uzoefu, wachezaji wenye exposure kubwa. Umekuja kuwaongeza, naona wameenda kutai. Yani ukiangalia quality haitofautiani. Kuanzia kwa mwalimu ambaye wameamua kumchukua, simaanishi kwamba walimu waliopita hawakuwa wazuri, lakini unaiona level ya mwalimu Zoran mahali ambapo amepita, hata profile yake. Hii ya kusema sijui anatoka hapa kwa muda mfupi sio kitu ambacho unatakiwa ukichukue zaidi, unatakiwa uangalie kile ndani ya huo muda mfupi huwa anafanya nini. Ukiangalia Yanga wao wameboresha kwenye haya maeneo, lakini ameibuka mtu ambaye alikuwa anaonekana kama anajivuta nyuma msimu wa mwaka jana haukuwa mzuri kwake, licha ya kwamba alikuja kumaliza vizuri Azam FC. Umeona walichokwenda kukifanya. Angalia watu ambao wamekuja kuwaweka. Haitoshi tu kusajili wachezaji ambao wanaonekana kuwa bora, wameenda mbali zaidi mpaka kuboresha benchi lao la ufundi, wameenda mbali zaidi mpaka kutafuta camp ambayo Wamekuwa wakifanya nyakati zote, lakini hii inaonekana kuwa bora zaidi kwa sababu ya eneo ambalo wamejaribu kwenda kukaa, lakini vile vile hata taarifa yao kwamba watacheza mechi hii, mechi hii, mechi hii ya kirafiki, unaona kabisa kuna kitu kizuri. Kwa hiyo mimi naenda kushuhudia timu zote. Unajua wanasemaga Simba akishuka basi Yanga atakuwa moto, na Yanga akishuka basi Simba atakuwa moto. So 2022, 2023 Simba moto, Yanga moto, Azam na yeye pia ni moto. Kwa hiyo balance ya wote hawa kuwa kwenye level moja hivi ya usawa, unaona kwamba kuna kitu kikubwa kinachokuja kutokea kwenye msimu unaokuja. Ukiwaangalia Azam labda watakuwa na muda wa ku squeeze kwa sababu wana mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi, na ukiwaangalia wachezaji wengi ambao wamewachukua wanaenda kuingia kwenye kikosi moja kwa moja kulinganisha na wale ambao wamewakata. Yanga wanaenda kuboresha baadhi ya maeneo madogo madogo. Simba umeona wachezaji ambao wamewachukua, wachezaji ambao wamewaacha, unaona kabisa wanaenda kufit kwenye baadhi ya magepu. Mfano kama ameachwa Serge Pascal Wawa, amekuja Momo Watara kwenye lile eneo. Unaona Moses Phiri ni moja kati ya nyota bora kabisa ambao wamewahi kucheza ligi ya Zambia. Unajua ligi ya Zambia kwa miaka ya 2010 mpaka unafika 2018 wakati Zesco anacheza semi final ya CAF Champions League, ana 2016 kumradhi, anatolewa na Mamelodi Sundowns ambayo Pitso Mosimane anachukua lile kombe. Walikuwa bora na walikuwa na wachezaji bora. Usichokijua, Moses Phiri amewahi kuwa mfungaji bora wa ligi ya Zambia, yuko Tanzania. Idris Ilunga Mbombo amewahi kuwa mfungaji bora wa ligi ya Zambia, yuko Tanzania. Lazarus Kambole amewahi kuwa mfungaji bora wa ligi ya Zambia, yuko Tanzania. Hawa wote wamegawana kwenye hawa ambao nimetoka kukuambia ni bora. Kwa hiyo hiki kinakuja kukupa picha ni kwa namna gani ligi imefika kwenye level ya kuchukua wachezaji ambao wanaonekana ni bora. Sina mashaka na uwezo wa Moses Phiri kwenye michuano ya kimataifa. Hauwezi kuwa na mashaka na mchezaji kama Idris Ilunga Mbombo kwenye michuano ya kimataifa kwa sababu kafanya vizuri sana akiwa na Nkana, amefanya vizuri sana akiwa na Al Hilal, amecheza soka Saudi Arabia. Una mashaka na Lazarus Kambole, labda watu wanaongelea level ya kile ambacho alikutana nacho akiwa Kaizer Chiefs. Anguko huwa linamkuta mchezaji yoyote, ila wanasema kwenye football tuna msemo wetu kwamba class ni permanent, lakini form ni temporary. Kufeli kwa South Africa hakukupi assurance ya kwamba utakuja kufeli NBC, na yule ambaye amefaulu NBC haimpi assurance kwamba anaweza kwenda kufaulu ligi ya Uganda. Kwa hiyo huwa inatokea kwenye football, ina mifano mingi. Tukiamua tuzungumze, tutaimaliza interview yote kusema kwamba huyu kwa nini alifaulu hapa, huyu akafeli hapa, na hakuna mtu ambaye amewahi kufanya research akaja na majibu sahihi ya kwamba hiki nimefaulu, hiki nimefeli. Kwa hiyo mimi naiona ligi ikiwa vizuri na timu zimesajili vizuri kwa mpaka sasa hivi.
Kuelekea Agosti 13 sasa inakuwa inaimbwa sana, ndio mechi ambayo wanaenda kutoa taswira nzima ya ligi kuu, wanakutana Simba na Yanga. Mohamed Nasreddine Nabi alikuwa kwa muda mrefu ndani ya kikosi ya Yanga. Zoran Maki unaenda kuwa mchezo wake wa kwanza, na watu wana kumbukumbu wanasema kwamba mchezo ambao wa mwisho kocha kutimuliwa ule wa kutanisha Simba na Yanga, mchezo wa nusu fainali. Zoran Maki anaenda kuanza na kibarua cha Simba na Yanga. Nini unakitazama?
Simba wakiamua kumhukumu kocha kwa ajili ya mchezo wa tarehe 13 litakuwa ni kosa. Japo ni mchezo mkubwa, ni mchezo wenye pressure kubwa, ni mchezo ambao Zoran kama Zoran hawezi kusema kwamba atastuka sana kwa sababu derby game ameshawahi kuziface. Kwa mujibu wa record ambazo anazo, amefundisha soka kwenye nchi ya Morocco na alifundisha kwenye miongoni mwa vilabu vikubwa. Wydad ndio alikuwepo, lakini kuna Raja Casablanca, inamaanisha alikuwepo kwenye mechi ya namna hii. Kwa hiyo sio mtu ambaye unaweza ukasema kwamba itakuwa ni ngumu sana kwake kuendo pressure ya mchezo wa ngao ya jamii. Lakini vile vile Nabi unamuona yuko kwenye comfort zone, wamefanya mahesabu yao wakaamua to cancel pre-season kuifanyia nje ya nchi, tuifanyie hapa hapa, well and good, kwa sababu ni mazingira ambayo wachezaji wanayajua zaidi. Athari mimi naziona zikiwa ndogo zaidi kuliko faida ambayo watakutana nayo. Hawa wataenda moja kwa moja bila kuwa na tatizo kwamba labda nitakotoka nitakokuja nitakutana na hali ya hewa tofauti, labda mchezaji mgeni atafika kwa sababu wa huo muda, lakini anapata advantage ya kwamba atakuwepo wakati wote kuanzia sasa hivi mpaka hapo ambapo ligi itakuwepo. Mechi mimi naitazama kwenye engo ya Simba wakiwa wanajaribu Kutafuta ushindi baada ya michezo kuchezwa minne bila kushinda. Mara ya mwisho Simba wamemfunga Yanga ni mechi ambayo ilifanyika Kigoma, fainali ya FA. Mechi ya Ngao ya Hisani mwaka jana wakapoteza, mechi za ligi mbili sare bila kufunga, mechi ya nusu fainali wakafungwa tena. Kwa hiyo mechi nne Yanga amefunga magoli mawili na ameshinda mechi mbili, lakini Simba hajafunga goli lolote na ameondoka tu na alama mbili ambazo zipata kwenye ligi. Kwa hiyo ni mechi yenye pressure, lakini sidhani kama management ya Simba ilimwajiri kocha Zoran kwa kulisi viatu vya Pablo kwamba utaenda, tunaamini utafanya vitu vikae sawa ndani ya muda mfupi. Tukianza kukujaji kwa mwezi mmoja baada ya timu yako kutoka pre-season ukacheza na Yanga ukapoteza, basi tutakutupia vilago. Lakini nadhani kuna vingi ambavyo watakuwa wanavipima na wana Simba watapata taswira nzima, lakini taswira wataanza nayo kuipata kwenye mchezo wa Simba Day.
Sawa, tuzungumzie pia kuhusiana na hizi timu nyingine ambazo zinajaribu pia kujiweka katika nafasi nzuri. Timu kama Mtibwa lakini pia Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prison wameacha wachezaji wengi sana. Ukiangalia Polisi Tanzania hata kwa msimu uliopita waliacha pia wachezaji wengi. Mmoja wa watu ambao waliacha alikuwa ni George Mpole ambaye alitimkia kule Geita na kufanya vizuri. Msimu huu pia wanaonekana kufanya kile kile ambacho wamekifanya kwa msimu uliopita. Nini wangefanya ama hiki ndio bora zaidi?
Nadhani kwa kesi ya Polisi Tanzania kuna namna ya kuwasikia kutoka kwao. Polisi Tanzania kwenye misimu yake ya ligi nyakati zote wamekuwa wakifanya hiki kitu, na mimi binafsi kimekuwa kikinishangaza. Umemtaja Mpole, lakini ni mmoja. Wana wachezaji wengi ambao waliwapa mkono wa kwaheri, lakini baadaye wakaonekana wanafanya vizuri huko. Lakini kilichonishangaza zaidi ni msimu huu. Kuna picha nilikuwa naitazama ina kikosi cha Polisi Tanzania ambacho kwanza walianza vizuri sana ligi, lakini katikati wakakwama kwa sababu kikosi chao kilipata na wimbi la majeraha na wale wachezaji wao wachache ambao walikuwa wanatakiwa kuwa substitute baadhi ya watu walikuwa hawana quality ya wale ambao walikuwa wanaanza. Ukaenda kumchukua Mkumbo huku chini, unaona kuna gap kubwa ambalo ameachwa Metacha. Tazama namna ambavyo aliondoka Makapu, aliondoka Kevin Yondan, replacement zao. Angalia watu ambao walikuja kuwa replace. Kulikuwa na shida kubwa sana. Wameamua kuachana na ile ambayo ilionekana kuwa quality kwa wakati ule na ikawapa hata mafanikio kwenye zile raundi 5 mpaka 10 za mwanzo wa ligi. Kuna vitu ambavyo tunatakiwa kusikia kutoka kwao ili tuweze kujaji. Mimi sio muumini wa kumnyoshea mtu kidole wakati sijui amefanya vile kwa sababu gani. Lakini sidhani kama kwenye timu ambayo iko middle class inataka kwenda kwenye level ya juu ikawa kila siku inaanza project mpya. Kwa sababu hapa wanaanza tena project mpya, walete wachezaji wapya, wazoeane, wajaribu kuingia, waje wakupe kwenye muda mfupi ambao mwalimu hadi sasa hivi wao hawajamtangaza. Inawezekana wakawa wameanza pre-season lakini hawawezi kuanza na. Kwa hiyo mwalimu awe mpya, wachezaji wengi wawe wapya, alafu then utegemee maajabu kwenye ligi ni shida kidogo, lakini wana nafasi ya kuprove long kwa sababu kwenye mpira sio kama ambavyo kuna hesabu za kawaida kwamba 1 jumlisha 1 inakuwa 2. Kwenye mpira 1 jumlisha 1 inaweza ikatoa 12, inaweza ikatoa 11 na ikatoa hata 9. Ndicho ambacho mchezo wa mpira umepewa sifa ya kukipata hicho, na ndio maana dunia nzima kuna watu wengi wanaupenda kwa sababu ya maajabu ambayo yamekuwepo. Kwa hiyo unaweza kuwapa benefit of doubt kwamba wanaweza wakafanya vizuri, kwa sababu kuzungumza kwenye mic haitupi assurance ya kwamba hawa tumewaweka kwenye line ya kwamba watafeli. Kwa kesi ya Tanzania Prison umeona jinsi walivyo struggle. Lakini wana recruit watu wa aina gani kuja kuziba magepo ambayo yaliwafanya wa struggle msimu uliopita. Nimeona tu amemtangaza Yusufu Mlipili, bado sijaona wengi kuweza kusema unapima kile ambacho wamekifanya, lakini kuna timu ambazo ni ndogo na zimefanya usajili mzuri sana. Yaani unahisi kabisa kwamba season inayokuja bwana, kuna watu hawazungumzwi, lakini kuna kitu nimekiona kwenye madaftari yao wamekifanya, sijui huko mbele itakuja kutokea vipi, lakini wamefanya, timu hizi za katikati nyingi zimefanya usajili mzuri sana, japo hazina hizo pressure, hazina mbwembwe kama ambavyo tumeziona hizi timu ambazo zina support kubwa ya watu au zina msuli mkubwa wa kifedha. Lakini timu nyingi za madaraja ya kati zimejitahidi kufanya usajili ambao wenye tija kulingana na namna ambavyo wanaweza wakaziba mapungufu waliokuwa nayo. Mfano mdogo tu ni Kagera Sugar. Wamefanya usajili mmoja hivi, ukiuangalia ni mzuri na una balance kwa namna moja ama nyingine, unawaona kabisa wakiwa Kwenye nafasi nzuri ya kuweza kuja kuleta ushindani mkubwa kwenye ligi, na wamefanya pre-season, wameanza pre-season mapema licha ya kwamba haina kelele nyingi.
Sawa, tumalize na hili. James, wewe ni mmoja wa watu ambao mna pacha nzuri sana na Baraka Addison Mpenja kwenye kutangaza. Msimu unaenda kuanza.
Mimi napacha na kila mtu vizuri,
Ila ile ndio imekana kuwa kali zaidi. Au wewe mwenyewe unasemaje?
hiyo imekuwa maarufu kwa watu wengi, yeah. Lakini mi napacha vizuri na kila mtu, yaani mimi naweza nikasema hivyo, lakini imekuwa ni combination ambayo ni nzuri na inawezekana ni wengi ambao inapendwa na watu wengi. Yeah, let's say niweke hiyo clear, inapendwa na watu wengi hiyo pacha, lakini mimi wote yani huwa kila ambaye nikikaa naye, kwa sababu mimi naamini kwenye pool ambayo iko ndani, watu wote ambao wako ndani wana ubora na wana uwezo. Kwa hiyo yoyote ambayo bosi akini assign unaenda kufanya kazi na huyu, nikienda kufanya, let's say, rudi tu kwenye mfano wa mechi ya finali ya Azam Sports Federation. Ilikuwa ni mechi nzuri na unaona alikuwa atangazi Mpenja, mimi nilikuwepo nyuma ya Ngoda, lakini kipi tulikifanya? Tulifanya kile ambacho nikiwa na Baraka pia nitafanya, nikiwa na Hashim pia nitafanya. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hivyo, si kurekebishi, inawezekana ni mtazamo wako na ni mtazamo wa watu wengi, lakini mimi naamini hivyo, wote huwa na fit kwenye viatu vyao.
Sawa. Tuambie umejipanga vipi kuelekea kwa msimu mpya kuanza, lakini pia kwa upande ule wa matangazo ukiwa na hawa pacha wako, umemtaja Baraka Mpenja, umemtaja pia Hashim Ibwe pamoja na Alwatan Ramadhan Ngoda.
Mimi nimejiandaa vizuri siku zote, yaani mimi nyakati zote zinakuwaga ni nyakati za mavuno kwangu. Kwa sasa mimi najipanga kwa kuangalia hizi timu jinsi zinavyofanya usajili. Ukifanya hapo inamaanisha ndio wananipa sababu ya mimi kufanya kazi, inanipa sababu ya mimi kupalilia kile ambacho kimenifanya niendelee kuwepo kwenye hii tasnia. Watu wengi kwa huu mvuto ulivyokuwa, watu wengi kwa ushindani unaoendelea wa usajili watavuta watu wengi, inamaanisha kutakuwa na mvuto mkubwa wa watu kutazama mechi. Kwa kama wewe unapewa dhamana ya kuzungumza au kusherehesha tukio lolote, unapaswa ufanye maandalizi. Mimi nafanya maandalizi ya kutazama hivyo vitu, lakini vile vile mimi kama Komtu ambaye mara nyingi naweza nikawa nakupa hicho kwenda nacho, lakini natakiwa nifanye analysis tactically wakati mechi inaendelea. Naendelea kujifunza pia hata mpira wenyewe, kwa maana ya kwamba kama kuna kozi ya coaching, issue za kunoa mbinu ambazo ziko hivi, walimu hawa ni waelewe. Tunaona amekuja Zoran, ni mtu ambaye anapendelea mfumo gani, anapenda staili gani kwenye mchezo wake. Tunaiona Simba kwa aina ilivyosajili, inaonekana kusajili mawing, mpira ambao ulikuwa unaonekana kuwa Simba zamani kama Yanga wanataka kuuteka hivi, hata ukiangalia aina ya usajili uliofanywa kwamba jaribu kuweka viungo wengi, timu haisajili hata winga wa kukimbia kwenye kibendera kama akina Edwin Jonas Lunyamila, akina Simon Msuva, hawa akina Morocco, Chico Ushindi ndo walimuondoa. Lakini unaangalia Simba wana watu ambao wamewaleta wanakimbia kwenye hizo nafasi, watu ambao wanafanya hivyo. So kama wewe unatangaza mechi au wewe ni mchambuzi, kwa hiyo moja kati ya kitu cha kwanza kuanza kuona, je, sajili zinazoletwa zinaenda kuathiri style of play ya hizi timu kwa aina ya mtu ambaye labda wing flag, nikisema hivyo utakuwa unanielewa, yani winga ambaye anakimbia na kibendera chake kule, hamna mambo ya cut in sijui ndani mpige pasi na nini. Unaona kabisa kwamba kuna style hapa ya mpira inaenda kuathirika. Kwa hiyo hivyo unatakiwa uvijue wewe kama wewe. Kwa hiyo mimi kama mtangazaji, mimi kama mchambuzi, naanza kuangalia hata style za hawa kulinganisha na makocha wenyewe walivyokuja huko walikotoka, wanapendelea mifumo ya aina gani, huwa ni waumini wa vitu gani. Kwa hiyo hapo nikishapenda, mwisho wa siku nikija kuja na nafanya analysis au nikishakuwa natangaza mechi, it means nawapa watu kile kilichokuwa bora na wanachokitarajia kutoka kwangu.
Asante sana James.
Asante.
Sawa, mtazamaji wa Mpenja, huyo ni James Samwel, amezungumza mengi sana na mazuri. Natumaini utakuwa umeenjoy kutazama yale yote ambayo ameyazungumza. Naitwa Latifa, niite shabiki machachari. Na hii ni siku ya kutokea ulimwenguni kote. Kabla sijakupa mkono wa kwaheri, nikupe taarifa nzuri kutoka kwa Robi Sportswear. Wanauza viatu vizuri sana hawa jamaa. Wanapatikana pale Kariakoo mkabala kabisa na ile sheli ya Big Bon. Fika pale utakutana duka kubwa Robi Sportswear, bila kuwasahau Vunja Bei wanauza, lakini pia wanasambaza jezi za Polisi Tanzania, Tanzania Prison, Na timu nyingine. Ukitaka jezi mpya original nenda pale kwa Vunja Bei, bila kuwasahau Ndambo UPVC and Glass wanauza bidhaa yenye material aina ya PVC, lakini pia wanatengeneza madirisha pamoja na milango ya PVC na aluminium. Wanapatikana Goba njia 4 jijini Dar es Salaam. Ukifika hapo utakutana na Ndambo UPVC and Glass. Naitwa Latifa, nilikuwa na Asha Kabuga nyuma ya kamera Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.